بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيضا من المعاشرة بالمعروف, vile vile katika jambo la kuchanganyika kwa wema, mke kuchanganyika na mume na mume kuchanganyika na mkewe. Adamu ifshai sirriha, mwanamme hatakikani aitoe siri ya mkewe. Adamu dhikri aibiha, kutotaja aibu yake. Wa nashri hadithiha baina nnasi, na kueneza mazungumzo yake kwa watu. Katika mambo ambayo mwanamme inamwajibikia amtekelezee mkewe, kutotaja siri zake. Yule ana hivi, anapenda kuombaomba, kupika hajui, mtu wa hasira, matempa yeye, kitu kidogo kanuna, akawa anataja hayo kwa watu wengine, ima ndugu zake mwanamke au maadui zake. Kadhalika adamu dhikri aibiha, kutotaja aibu yake. Wa nashri hadithiha baina nnasi, na kueneza maongezi yake kwa watu. Ihsanu dhanni bizawjati, kisha amdhanie dhana njema mkewe. Pengine mwanamke hana kumuomba, yuko ndani tu, anahitaji mahitajio yake, chungu nzima yuko nayo, katimiziwa hili akaomba lile, si kwamba hajui hali ya mumewe. Kwa hiyo wewe mdhanie dhana njema, hana sura kukomoa. Alidhnu laha bilkhuruji biwujudi jama'atin au ziyarati alaqarib wal arham, pia kumruhusu yeye kutoka, sababu tumeona katika haki ya mume ni kuombwa ruhusa na mkewe. Kwa hiyo mwanamume anapoombwa ruhusa, amruhusu mkewe atoke panapokuweko jamaa, ndugu zake wapo, au kuwazuru jamaa wa karibu. Idha uminatil fitna, patapoaminiwa kuepukana fitna. Musaadatu rajuli zawjati fi khidmati a'mali albayt, kadhalika katika namna ya kuishi kwa wema ni mwanamume kumsaidia mkewe katika zile huduma katika mambo ya nyumba. Kuna wakati anataka kupanga, hawezi kunyanyua kitanda, friji kuliweka sawa, kuna vitu vya kusaidiana, anamuomba mkewe, basi yeye akubali mwanamume. Hadhihi kulluha min al-ishrati bil ma'ruf, yote haya ni katika jambo la kuishi kwa wema. Aidan vile vile istifa'u zawjati raghbatiha alfitriyya biljimaa', kumtekelezea mke yale matakwa yake, hamu yake ya kimaumbile ya tendo la jimai. Hadhihi aidan hadhihi min almuasharati bilma'ruf, huko pia ni katika kuishi kwa wema. Liyuhassina zawjatahu min alfahisha, mwanamme amchunge amhifadhi mkewe kuepukana na uchafu. Liyu'ifaha litaksura anil haram, ili ajizuie na haram, manake amhifadhi na ule uchafu. Dhalika lianna jimaa ar-rajuli ahlahu wajibun ala adhhar qawlai alulama, na hilo kwa kuwa mwanamme kumwingilia mke wake ni jambo la wajibu katika kauli iliyokuwa dhahiri zaidi katika kauli mbili za maulama. Wa hadda wujubahu biqadri hajati, na wakaweka ule uwajibu wake kwa kiwango cha haja yake mwanamke, wa kifayatiha. Wanawake wengi wamekuwa wanauliza hadithi iliyokuja sinasema mwanamme atakapomwita mke akakataa katika tendo la jimai, vipi kwa mwanamke? Mwanamke pia inatakikana mwanamme amtekelezee haki yake. Aende wapi? Si yeye ndo alomuoa akamweka ndani, amtekelezee haki yake. Kwa hiyo na ukomo wake, wajibu wake kwa kile kiwango cha haja yake na kutosheka kwake mwanamke, bima yahsulu bihi tahsin, kwa kile chenye kupatikana hifadhi ya mwanamke, min ghairi inhaki libadanihi wala ishtighali limaishati, pasi na kuvuruga mwili wake mwanamme wala kushughulishwa na maisha yake. Imekuja katika sahihi al-Imam al-Bukhari an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala li Rasulullah, aliniambia mimi ewe mtume wa Allah, aliniambia mimi ya Abdullah, alam ukhbiruka annaka tasumu an-nahar wa taqumu al-layl, hivi sikukupa habari mimi kwamba wewe unafunga mchana na unasimama usiku? Qultu bala ya Rasulullah, nikamwambia ni kweli ulinipa habari hayo, nisimame mchana na usiku nifunge mchana na usiku nisimame katika ibada. Mtume akamwambia fala taf'al, usifanye, sum wa aftir, funga alafu siku nyingine kula mchana, waqum wanam, nasimama usiku na lala. Fa inna lijasadika alayka haqqan, Kwa kuwa mwili wako juu yako na haki. Wa inna li'ainika alayka haqqan, na jicho lako pia lina haki ya kulala. Wa inna lizawjika alayka haqq, mkeo pia ana haki juu yako. Kuna watu wengi wa ibada. Abdullah ibn Amr ibn al-As, ukisoma katika historia alikuwa ni zahidun abid, na ndio maana hapajakithirishwa kusimulia hadithi nyingi kwa kuwa alijikita katika ibada na ni katika watu ambao walikuwa na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume alimfundisha baadhi ya mambo wakati mwanzo alikuwa amekithirisha katika ibada na kuonyesha kwamba kila kitu kina haki yake. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kwa hiyo kila mwenye haki mpe nini? Mpe haki yake. Kwa hiyo usitoke darasani ukaja nyumbani mkeo kishajiremba, kishajipura, kishajishebedua kwa ajili yako, ukamwambia mimi nafanya muraja, huu ndio muda wa kufanya adhkari, wewe uko na dunia tu, muda wa ibada. Sasa wewe ndio wapi? Wewe ulikuwa kama mtu wa ibada, usingekaa msikitini tusingeoa. Huyu umemuoa manake ana haki. Au mtu anatoka miezi mitatu, miezi minne, utaratibu wake huo. Huyu mwanamke shida zake azipeleke wapi? Labda awe karidhia, labda awe karidhia, na iwe jambo wanalolifanya si jambo la bid'a. والحديث متفق عليه. الحديث يدل على أن الزوج يجب عليه أن يوفي زوجته حقها من الوطأ. Anasema hadithi inajulisha kwamba mume inawajibika kumtekelezea mkewe haki yake ya kumwingilia, lialla yadharaha kalmuallaqa, ili asimwache kama mtu alioning'inizwa tu. Wa huwa min aukadi haqiha alayhi, na hiyo ni katika haki kubwa zaidi juu yake mwanamke. Wa huwa a'dhamu min it'amiha, na hiyo ni haki kubwa zaidi kuliko kumlisha, kwani kwao alikuwa analishwa tena anakula kizuri kuliko chako, lakini kuna jingine lilomleta huko kule halipati kwa wazee wake. Wadhālika lianna aljimaa yatahaddadu biqadri hajatihi wa qudratihi, na hilo kwa kuwa jimaa inaingia katika ukomo wa kile kiwango cha shida yake na uwezo wake. Kama yatahaddadu at-ta'amu biqadri hajatihi wa qudratihi, kama vile ambavyo kinavyo kuwa limitation kile chakula kwa kiwango cha haja yake anayohitaji mwanamke na uwezo wake mwanamume. Yani katika kula, si mwanamke ale mpaka ashibe, kuna wengine atakula robo, kuna wengine chini ya robo, kuna wengine sahani moja, kuna wengine zaidi ya mbili. Sasa mwanamume itawajibika amlishe kwa uwezo wake huyo mke mpaka ashibe. Kadhalika katika jimai, asiwachwe mwanamke, asiwe anaachwa bila kutimiziwa haki yake. Haki yake kisheria timizwe. Sasa unamkuta mtu ana wake wawili, wake watatu, huyu hamtimizii haki yake. Anaingia ingia anatoka, kamwacha mtoto wake yuko vile vile anateseka, hajafika katika ile shida yake, kiu yake alikuwa ni katika makosa na katika madhambi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yajibu ala az-zawji wat'u imra'ati biqadri kifayatiha ma lam yunhik badanahu, inawajibika kwa mume kumuingilia mke wake kwa kiwango cha kumtosheleza mwanamke aridhike, afike, ajisikie kwamba kaolewa na mwanamume tena Muislamu. Midamu hajauchosha mwanamume mwili wake, ikawa sasa tena anaingia katika kujiumiza. Au tushghiluhu an maishati, au mwanamke hajamshughulisha na maisha yake. Yani kuna wanawake wao hawataki utoke ndani, yeye saa zote saa zote saa zote. Hatuzungumzi katika sura hiyo, lakini kuna kile kiwango cha kawaida mtu akawa anafanya tendo anaridhika, na kuna watu wana matatizo. Nyinyi wenye matatizo mjitibu, msiwaumize hawa watoto. Itafika wakati mwanamke hakinai, sasa aende wapi? Nawe unampa aya na hadithi, aya na hadithi, aya na hadithi hazimtoshi. Huyu ana jambo analihitaji, wewe una matatizo, pengine dakika mtu kamaliza, au utaratibu wa sura kama hiyo. Fa in tanazaa fayanbaghi an yufridahu alhakim kanafaqa, ikiwa watazozana, nasema Sheikhul Islam, itawajibika yule qadhi, hakim manake qadhi yule hapo hapa, amwajibishe kama vile anavyotoa nini matumizi ya nyumba. Anawajibika mwanamke atekelezewe haki yake ya unyumba kama vile ambavyo mwanamume yeye anataka kutekeleza haki yake katika hilo. Wayaqulu al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi, thumma inna alayhi an yatawaqa'a awqat hajatihi ila ar-rajul, kisha ni juu yake kuuchunga ule wakati wa shida yake kwa mwanamume, fayuaffa wa yufniyaha an at-tatallu' ila ghairihi, ili apate fayuaffa wapate kujihifadhi wao wawili, halafu pia amtosheleze mwanamume huyo mkewe kutoatizama watu wengine, kutokuwa na fikra ya wanaume wengine. Wa inna wa irra ar-rajul nafsahu izzan an iqamati haqqiha fi marja'iha akhadha min al-adwiya Allati tazidu fi bahihi wa taqwa shahwatuhu hatta yu'fiha. Anasema ikiwa ataona mwanamme katika nafsi yake kuna uzito, kuna ukubwa kutosimamisha haki yake katika yale marejeo yake, kwa maana hana uwezo wa kumtosheleza vizuri yule mke wake, akhadha min al-adwiya, achukue katika dawa allati tuzidu fi bahihi, ambazo zenye kuzidisha katika ile nguvu yake, watuqawi shahwata, na kutia nguvu yale matamanio yake, hata yufiaha, mpaka amtosheleze na amuondoshe tabu hiyo. Kwa hiyo kama mtu ni mgonjwa afanye tiba. Sasa wewe mgonjwa huwezi, halafu unaficha. So anasema wazee mficha uchi hazai. Sasa wewe unaficha kitu gani? Fate mtu unayemwamini, mtu mkweli wa dini, mueleze kwamba nina hili na lile na lile, mke wangu mimi haniheshimu. Muda mwingine unaweza kukuta katika ndoa kuna magomvi ambayo hayana faida, kumbe kuna kitu kimefichwa. Kuna kitu kimefichwa. Ima mwanamke au mwanamme, mmoja katika hao hatekelezi vizuri haki ya mwenzake. Na wallahi haya mambo yapo, hatekelezi vizuri haki, mtekelezee mwenzako. Una tatizo basi kubali lile tatizo lako na ujire utafute namna kujitibu. Lakini sasa wewe unaonekana huku ni kidume, umekaza, mkali, kumbe huku mwenzako tonge mbili tu, unasema shashiba, unamuumiza, yani katika makosa. Inta kalamu al-Qurtubi rahimahullah fi tafsiri fi al-mujallad ath-thalith safhata 124. Kwa hiyo hizi ni haki ambayo mwanamme inawajibika amtekelezee mumewe. Ndoa nyingi zimekuwa hazina utulivu na mashaka na malumbano kwa sababu ya mambo kama haya. Watu wanaweza wakaiona ni madogo lakini ni mazito. Haya ndio ambayo yenye kutengeza nyumba ya Muislamu. Kwa hiyo mwanamme, simama katika nafasi yako, kuwa ni mwanamme, naye mwanamke mtulize mumeo, tulizane, ajue yuko katika hali ya uzuri wa ndoa ambayo Mtume ameisifia, mata'u dunia, ambayo ni starehe ndogo ya dunia.